Mapambaneni na hali zenu. Uwezo wa kuwasaidia mimi sina. Ombea tu hicho kiumbe, Mungu akinyoshe kikae sawa, ule mema ya nchi. Lakini kuna wamama wanateseka. Hey. Mama mmoja alikuwa anafanya kazi, anaingiza pesa kwenye akaunti yao ya familia, akifikiri mume ni mume. Asubuhi niliongea maneno magumu kidogo, hiyo wengine yamewakwaza mtandaoni, lakini mimi sina shida. Ukikwazika kwa ukweli ndio uponyaji. Nikasema kuna wamama tunafikiri sio wajane, lakini ukiwapeleka laboratory kupima ni wajane kabisa. Anaishi na mume marehemu, marehemu kabisa. Wamama waliofiwa wanamuonea wivu, kumbe ni mfiwa mwenzao. Anaishi, si Biblia imesema una jina la kuwa hai, lakini umefanyaje? Umeshakufa. Sasa huyu mama alikuwa anafanya kazi, anafikiri anaishi na mume, kumbe marehemu. Anaweka hela kwa benki, anaweka. Siku moja anasema, mume wangu na shida hii, sina hela. Huna hela? Ndio, kama huna hela za kwako. Mimi ndio nilikuwa naweka kwa akaunti hii. Sasa hamna. He, mama kwenda kuangalia benki, zimekuwa transferred kwa mwanamke mwenzake. Kumbe kuna kamama kampango kakando ndo kanakula hela za mama. Anashinda kwenye kazi, anarudi amechoka, kumbe anahangaikia mwanamke mwenzie. Alafu mnaniambia Mgogo, usiwaseme sana wanaume. Hivi mwanaume kama huyu namhurumiaje? Huyu si apigwe nyundo kabisa, apigwe nyundo anyoke. Kamama kanateseka, kanajua kana mume, kumbe kanaishi na marehemu.